Baba yake Ommy Dimpoz, jamani jamani. Baba yake Ommy Dimpoz, jamani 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 jamani. Jamani jamani. Baba yake Ommy Dimpoz. Baba yake Ommy Dimpoz, jamani.
Umekuwa ni miongoni mwa watu ambao umetazama video clip ambayo inasambaa mitandaoni ikimuonesha Mwijaku akiwa na garagara chini anacheza na baba mzazi wa Ommy Dimpoz. Ile clip kwako imekaaje?
Klipu kwangu ile haijakaa vizuri sana. Haijakaa vizuri sana kwa sababu moja, nataka nizungumzie kile kitendo. Ni kama ni kitendo cha kumdhalilisha Ommy Dimpoz. Amemdhalilisha kwa sababu huwezi kujua huyo baba mpaka yuko katika wakati ule kilitokea nini. Unajua tu msije mkaangalia tukasema baba yake baba yake baba yake. Kuna mambo mengine kwanza mnatakiwa mhoji kwanza, mjue chanzo chake ni nini. Kila mtu anamthamini mzazi wake na kila mtu anamthamini baba yake. Lakini kuna baba wengine wanaweza kashangaa mambo aliyofanya ni mabaya sana kwa watoto wao, kiasi kwamba mtoto angeamua kumlipa angeweza hata kumpiga risasi. Si unanielewa vizuri? Au angeamua kumlipa angeweza kifanya chochote kile. Ila sasa kwa sababu ni baba, inabidi tu amwache kama alivyo. Inabidi amwache kama alivyo. Sasa hiyo isiwe nyundo ya kumpiga Ommy Dimpoz. Haijakaa vizuri. Yaani pale ni kama uzalishaji. Kwa hiyo kwa mambo mengine tusitafute kiki. Yaani kiki zingine hazifai.
Kwa hiyo ni ukisema kwenye upande wa ugomvi kati ya baba na mtoto, maybe huenda Mwijaku amefukua baadhi ya matatizo ambayo walikuwa nayo kipindi cha nyuma, ama unajaribu kumaanisha nini kwenye hilo jambo?
Mimi sijasikia kwamba Ommy Dimpoz amegombana na babake hata siku moja. Na wala sijasikia Ommy Dimpoz sio amefanya nini. Wala sijasikia ugomvi wowote. Kwa hiyo mimi nimeshangaa, hata mimi mwenyewe nilivyoona klipu kama zile nimeshangaa. Mimi nilijua tu si ilikuwa Sumbawanga ile? Sumbawanga. Nikajua tu labda dereva labda nini na nini Sumbawanga. Lakini kujua kwamba ni babake na yule haiwezekani, lazima kutakuwa kuna sababu.
Kwamba Ommy Dimpoz maybe hayuko sawa na mzee, ndio maana mzee anaishi maisha yale.
Inawezekana kwa sababu moja, hujui kwamba kilitokea nini. Kuna baba wengine anakataa mtoto toka mdogo, anasema hamjui mtoto. Mtoto analea, mama ndo analea mtoto, mama ndo anataabika, wa mtoto anakuwa ombaomba, yuko na mamake barabarani, wanateseka. Baba ndo kwanza anamkataa mama, mtake na kula starehe na maisha yake mengine. Kipindi amekaa kwenye shida, baba hajawahi kujitokeza. Mtoto anaanza kuwa maarufu, baba unajitokeza. Wewe unafikiri mtoto atakuthamini wewe au atamthamini babako mzazi?
Kuna ugumu kiukweli. Sasa Mwijaku yeye alichokifanya pale, huenda labda alikuwa hajui kama kuna tatizo kati ya mzazi na mtoto.
Sasa anatakiwa sasa aulize. Yaani kwamba ukishaona hivyo wewe usijitoe akili, nenda ukawaulize Ommy Dimpoz, mfate kwa siri. Nenda mwambie, bwana, nimemkuta babako sehemu fulani, nimepeleza nikaambiwa ni babako mzazi, lakini nimemwona kwenye mazingira fulani, kwani kuna tatizo gani kati yako wewe na babako mzazi? Sasa yule ndo akuelezee. Kama ukiona una uwezo wa kumshauri basi mshauri. Kama ukiona imekuwa vipi basi ndo hivyo. Lakini mtu babake mzazi hajakuambia, wewe unatoka tu unaenda pale. Unajua vitu vingine, kama una ugomvi na mtu usianze kumchokonoa mtu kwa ndani namna hiyo. Sio kwamba watu wote wanaweza kuwa na amani na Ommy Dimpoz. Kuna watu wengine hawana amani, of course. Umeelewa vizuri eh? Lakini usimchokoze mtu ama usimvamie mtu kwa namna fulani eti kwamba labda una ugomvi naye ama sijui kuna shida au kuna vitu mmepishana. Usimtanie mtu au usimletee mtu mzaa kwenye mambo ya wazazi. Huwezi kujua kwamba nini kilimfanya mpaka awe vile. Sasa kama baba mwenyewe amekosea na baba hataki kuomba msamaha na baba hataki kuja kujishusha na baba hajamtafuta mwanae na baba anapotezea anaendelea na maisha yake, ulitaka yule afanyeje? Labda nikuulize swali, ulitaka afanyeje sasa? Eh? Kwa hiyo usiende tukavamia ukagaragara kama vile na nini na nini na nini. Hivyo ni vitu vibaya, kwa sababu mtu anaweza kukunyamazia kimya, lakini mwisho wa siku huwezi kujua nini anawaza kwenye kichwa chake.
Na usizanie tu kwamba amani inakuwepo tu, amani amani. Amani inaweza kapotea kwa njia yote. Hata kwa njia ya kimya kimya amani inaweza kapotea. Sasa ikipotea kwa njia ya kimya kimya unafanyeje?
Okay, sawa. Kwa mjibu wa ile video ambayo imeitazama, tuashumu yule ingekuwa ni babako mzazi, kwa upande wako wewe, ipi ingekuwa reaction yako kwa kile ambacho alikifanya Mwijaku?
Yaani babangu mzazi kwa vipi?
Angekuwa ni babako mzazi kabisa, yule baba wa Ommy Dimpoz ambaye alikuwa yuko vile anafanywa vile na Mwijaku, wewe ungefanyaje ama ungejisikiaje?
Mimi nisingejisikia vizuri. Nisingejisikia vizuri kwa sababu mimi nataka niongee kitu kimoja. Labda mimi nataka nimwambie huyu Mwijaku, sawa? Ni kweli huyu jamaa amesoma, ana elimu yake, lakini sasa kuna vitu vingine vya utani utani, mizaa mizaa mingine sio kwa wazazi. Mimi najua si vijana, kuna mambo mengine tunaweza kuwa tunataniana nini, lakini usilete utani kwa mzazi kwa sababu ya kitu kimoja. Ommy Dimpoz ameshatengeneza jina. Katengeneza jina kubwa. Mpaka pale alipofika amejitengenezea jina na heshima kubwa. Sasa unapoenda kufanya fanya kitu kama vile, kwa mfano mtu kama mimi nisingejisikia vizuri kabisa kwa sababu nimejitengenezea jina. Sasa kutokana na sifa hizi ambazo zinaletwa au kutokana na video iliyoletwa, hiyo video moja kwa moja inaweza kanichafua mimi kama mimi. Kwa mfano mimi ndo angekuwa babangu, zingenichafua mimi kama mimi, kwa sababu watu wasingeniamini, wangeniona mimi kama sina akili, wangeniona mimi sisamini wazazi na kula starehe hapa duniani, siwakumbuki wazazi wangu.
Wewe inaonekana kama vile umemtelekeza baba.
Inaonekana kama umemtelekeza baba, lakini hawajui chanzo ni nini. Sio tuko pamoja? Ndio.
Okay, sawa. Kwa mwanahasbi ambaye anakutazama sasa hivi angetamani kusikia neno lako moja kwa Mwijaku, unamshaurije?
Neno langu moja, mimi ni mshauri kitu kimoja, kwamba unapofanya vitu, cha kwanza unatakiwa ufanye utafiti. Nyinyi kama waandishi wa habari, nyinyi kama nani, watangazaji, jamani fanyeni utafiti kwanza, msikurupuke. Watu wengine wana akili tofauti. Kuna mwingine ana akili mbaya, ndugu yangu, unaweza kushangaa amekukuta mambo mabaya. Kwa hiyo unapofanya kitu fanya utafiti kwanza, peleleza kwanza, alafu mwisho wa siku utoe kitu kilichokuwa na ukamilifu kuliko kutoa mambo ambayo hata hujui chanzo chake ni nini. Mimi niseme tu kwa wanahabari wote, kwa watu wote ambao mnasikiliza na mnatazama kwenye channel hii, naomba tujifunze kwa swala hili. Haya mambo tujifunze. Naweza katokea mambo makubwa, lakini vitu vyenyewe ni vidogo tu. Mngeweza mkashauriana kama vijana, mkamalizana na mambo yakaisha, kuliko kuleteana mambo ya kuaibishana kama hivi, kushushana majina chini, wakati mtu katumia gharama mpaka kufika juu. Sasa ukileta mambo kama hayo, mwisho wa siku unaweza ukajihatarisha mwenyewe matatizo matani maisha yako.
Ah! Baba yake Ommy Dimpoz, jamani jamani. Baba yake Ommy Dimpoz, jamani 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 jamani. Jamani jamani. Baba yake Ommy Dimpoz. Baba yake Ommy Dimpoz, jamani. Baba yake Ommy Dimpoz. Baba.
Baraka mguuni. Kwa baraka hizo namba.
Ah! Baba yake Ommy Dimpoz. Baba yake Ommy Dimpoz. Baba shikamoo. Baba shikamoo. Baba nipe simika na naimba ndugu yako. Naingia kwenye Bongo Flava kijana wako. Nishike niwe kama mwanao. Nishike baba, nishike baba. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru.
Uimbe kwa sababu kuna damu wewe unamesikia una asili ya huko.
Nashukuru baba.
Uimbe kama
Ah! Ah! Baba wacha nisimike mzizi wa CMG. Wacha baba nisimike mziki wa CMG hapa. Ah! Ah! Baba umetisha. Hapa lazimika mzizi. Jamani mbona kidogo kinanivuruga sasa? Ah! Umetisha. Umetisha. Umetisha baba, nasimika mzizi wa CMG. Niache. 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 Nasimika mzizi rasmi. Nasimika mzizi rasmi.
PKP.
PKP. Na amenijibu saizi kaniambia nashukuru sana. Ah! Baba nakusimika na mzizi. Simama hapa. Simama hapa baba. Baba simama hapa. Tushike huko. Ah! Inua sura utakujuaje kama Omari Nyembo?
Nikumbatie babangu. Nakupenda.
Nakupenda.
I love you so much. Nakupenda. Kwanza una hela, uombi mtoto wako hela, umefanikiwa maisha yako mazuri, una mke mzuri na mwanao maisha yake mazuri, Salamanda Tawa. Una shida gani? Unampigia karibu, unaongelea muda wote. Nikumbatie babangu. We mtu, wewe mtu, wewe mtu, chukua hiyo.
Wewe.
Twende baba Nyembo. Kama mwanao, kama mwanao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.